Jina langu ni Fred Jim Mdoe, mwandishi wa habari, mchapishaji kwa muda wa karibuni miaka 35 hivyo 36. Nimefanya kazi kwenye vyombo vya habari vya uchapishaji, yani print media, na pia nimefanya kazi kwenye radio na television, electronic media hapa nchini na nje ya nchi. Nimefanya kazi BBC London kwenye radio kwa muda wa miaka karibuni 6, na tangu mwaka 79 nimerudi Tanzania. Niliporudi kutoka London kwenye mwaka 76 niliamua kwamba nitaanzisha gazeti, na nikaanzisha gazeti ambalo lilikuwa kidogo la vijana Nairobi, ambalo mpaka sasa lipo, lakini limebadilika mfumo. Wakati huo lilikuwa gazeti la vijana liko katika mtindo wa jarida, yani magazine. Sasa nimelibadili ni tabloid na ni gazeti ambalo ni kidogo serious. Nilipokuja Dar es Salaam, kwa kweli kulikuwa na magazeti binafsi machache sana, langu likiwa mojawapo. Mengi yalikuwa ni ya burudani tu. Kulikuwa na gazeti moja linaitwa Film Tanzania ambalo lilikuwa ni gazeti la michoro, lilikuwa haliandiki text. Kulikuwa na gazeti la Kiongozi ambalo ni la kanisa. Na magazeti major yalikuwa ni Uhuru, gazeti la chama kilichokuwa kinatawala, chama cha CCM, The Daily News ambalo ni gazeti la serikali, alafu gazeti lililokuwa linatoka mara moja kwa wiki la wafanyikazi la Trade Union linaitwa Mfanyikazi. Kwa kweli katika miaka tuseme 10 hivi iliyopita mabadiliko yamekuwa ni makubwa sana, magazeti yamekuwa ni mengi sana. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa naandika makala ambayo yalikuwa yanakosoa serikali na chama tawala CCM, na watu walikuwa wakiniona ni mtu wa ajabu kabisa. They thought I was either mad or very dangerous. Wengine wakidhani kwamba nilikuwa mchochezi, agent provocateur au agent of provocation, kwa sababu nilikuwa nina question, nilikuwa nauliza maswala kuhusu tunakwenda wapi. Baada ya kuja mfumo wa vyama vingi, yakatokea magazeti mengi sana, tukasema sasa mambo yanakuwa mazuri. Yakaja magazeti yakaanza kuandika habari nyingi tu, vyama vichanga vya upinzani vikapata msukumo, tukavisaidia sana. Mimi mmoja wao nilikuwa naandika sana kuhusu mawazo ya viongozi wa vyama vipya hivi. Mwanzoni pia ilikuwa ni shida kidogo. Ilikuwa ukienda kwenye mkutano wa waandishi wa habari, press conference ambayo inaendeshwa na vyama vya upinzani, kulikuwa na wanaitwa mashushushu hapa, government agents wengi kusikiliza kunazungumzwa nini. Waandishi wa habari vijana walikuwa wanaogopa ogopa kwenda, lakini wakati huo mwambata wa habari katika ubalozi wa Marekani, information attaché alikuwa tunaokwenda naye, ambaye alikuwa anaongoza USIS, United States Information Service, alikuwa anatupa moral support. Kama unavyojua, ni vigumu kwa askari kumkamata mwanabalozi, na kwa kweli mambo yakaendelea, magazeti yakawa bold, yakawa yanaandika mambo makubwa, yanafanya uchunguzi, corruption pamoja na maovu mengine yakawa yanafichuliwa, mambo yakawa mazuri tu, tukawa na matumaini makubwa sana. Lakini ikatokea mfumo ukabadilika. Kwanza kukaa na tatizo moja kwamba kampuni za kuchapa, printers, zilikuwa ni chache sana. Kwa hiyo magazeti mengi yalikuwa yanategemea kampuni moja tu kubwa inaitwa Printpak ambayo sasa imekufa bahati mbaya. Kwa kulikuwa na msongamano Printpak na bei za kuchapa zikawa ziko juu sana. Hii ikaleta matatizo. Lakini vijana fulani kwa msaada wa Wajerumani wakaleta mashine, kukaa kidogo na afueni. Printpak ikafa, Business Printers ika take over, lakini nako pia kukaa na msongamano. Anyway, hali haikuwa mbaya sana. Lakini baadaye kukatokea matatizo katika taaluma. Kwanza, kwa kadri magazeti yalivyoendelea kuongezeka, waandishi wa habari wenye uzoefu Wakawa wachache. Kwa wakaingia watu ambao hawakuwa na uzoefu wowote wa kuandika magazeti, wakawa nao ni waandishi. Tatizo moja likatokea hapo. Sisi tunawaita wamachinga, waandishi wa machinga. Wamachinga ni kabila kutoka kusini ya Tanzania ambako anatoka Rais Mkapa. Wanafanya biashara za mikononi. Mji wa Dar es Salaam na Arusha na miji mingine utawakuta hawa watu wengi sana. Hilo jina Wamachinga wamepachikwa wao kwa ajili walioanzisha biashara hiyo ilikuwa ni watu kutoka huko kusini. Sasa tukawa na machinga journalists ambao ni waandishi wa habari ambao hawana uzoefu, hawana mafunzo. Vurugu ikaanza. Yakaja magazeti ambayo hayaandiki habari, yanaandika kashfa. Yakaja magazeti ambayo hayaandiki hata kashfa, yanaandika matusi. Juzi tu jana, gazeti moja limefungiwa kwa sababu lilikuwa na picha ya mwanamke yuko uchi kabisa, front page, picha ya rangi. Wanajaribu kueleza jinsi makahaba wanavyojaribu kufanya biashara zao, lakini kwa kweli ilikuwa ile picha ni kutaka kuvutia wanunuzi tu, ni uchafu. Sasa hii imeleta mabadiliko makubwa sana. Hivi sasa kuna magazeti mengi lakini hakuna habari. In other words, there are a lot of newspapers but there is hardly any news, kwa sababu magazeti yanatafuta sensational issues, hayafanyi utafiti, hakuna uchunguzi, ni saa nyingine yanaandika hadithi au taarifa ambazo zimepikwa tu, hazina ukweli wowote. Sasa inatupa tabu kidogo sisi ambayo ni wanataaluma, na heshima ya magazeti imeanguka na vyombo vya habari kwa ujumla. Nakumbuka miaka 10, 12 iliyopita ukikuta watu wanabishana mtaani kuhusu swala fulani, mmoja wao akisema hiyo habari ni kweli kwa ajili nimeisoma kwenye gazeti, ubishi unakwisha, kwa sababu magazeti yalikuwa yanaaminika. Sasa hiyo sio issue, lakini kuna kitu kimoja ambacho pia nakiona ni cha hatari zaidi. Kunaanza kuwa na monopoly. Kuna kampuni mbili, moja ya Bwana Reginald Mengi inaitwa IPP na nyingine ya vijana fulani inaitwa Business Printers, ambazo kati yao wana magazeti karibuni 16. Sasa hili si jambo jema, hili si jambo jema kabisa katika taaluma hii. Ni kweli kwamba kuna magazeti zaidi ya 300 na ambayo yameandikishwa, lakini magazeti ambayo yanatoka regularly, yanatoka mara kwa mara ni kama kwenye 40 au 30. Kwa kweli ukienda kununua gazeti siku hizi ni lazima ukae chini uangalie ni kitu gani unataka kununua. Magazeti ya kila siku yako kama matano ya Kiingereza na yako kama sita saba ya Kiswahili. Ni vigumu na machache ni mazuri, mengine ni vurugu na ghasia tu. Juu ya hayo kuna a lot of weeklies. Kuna magazeti kama 70 yanatoka kila wiki kwa lugha za Kiingereza na Kiswahili. Sasa hii ya monopoly, kitu kinachoniogopesha ni kwamba itafika wakati na hao wenye monopoly, bahati mbaya au nzuri, wana mitambo ya kuchapisha, kwa bei zao ziko chini na wanaweza kaendelea kuchapisha hata kama wanauza kwa hasara. Hasara ya kwao sio kubwa sana, kwa sababu mashine ni za kwao. Sasa hatari ya kitu hiki ni kwamba mawazo ya watu wawili ndio yatakuwa yanamiliki habari, na hii si kitu kizuri sana. Sheria za nchi hii zinazungumza habari ya kuwa mtu haruhusiwi kumiliki vyombo vya habari vingi, lakini na stajabu hakuna hatua yote inayochukuliwa. Mengi ana TV channel 2, ana radio station channel 3, ana magazeti 11. Kati ya hayo manne ni ya Kiswahili, siele, manne ni ya kila siku. Kuna Daily Mail la Kiingereza ambalo is a daily, kuna The Guardian ambalo ni daily, ana Nipashe, halafu ana gazeti la jioni linaitwa Alasiri. Sasa sijui kwa nini awe na magazeti mengi tena kwa lugha moja ambayo anashindana, lakini ana pesa zake, kwa hiyo anaweza akafanya anachotaka. Kitu kingine ambacho kimetokea ambacho ni kutokana na wingi wa vyombo vya habari ni taaluma imeanguka sasa. Ni kama nilivyosema, kuna machinga journalists.
Na bahati mbaya hakuna chombo cha habari ambacho kinataka kutrain. Wao wanasubiri on the wing atokee mtu amefundishwa na chombo kingine na kukamata. Kuna kampuni moja tu ya uchapishaji ambayo ina magazeti manne, inaitwa Habari Corporation, ambao wao wana train people, wanazo in-house training na sasa hivi wanapeleka wanafunzi chuo kikuu kujifunza uandishi wa habari. Nadhani hii ni hatua ya kuigwa. Bahati mbaya Tanzania serikali imedharau sana uandishi wa habari. Wengi wamekuwa wakifundishwa na magazeti ya serikali na chama nje ya nchi. Chuo kipo kimeanzishwa, lakini chuo chenyewe hakijapewa nyenzo za kufanyia kazi. Kwa hiyo ni chuo jina tu, hakina walimu, maktaba si nzuri. Kwa hiyo wanafunzi wanaotoka pale kwa kweli si wazuri sana, lakini mambo yanabadilika. Kuna vyuo vikuu viwili sasa vinatoa degree ya kwanza ya mass communication na journalism. Iko moja ni ya Waluteri inaitwa St iko Iringa, inaitwa Tumaini University, wana faculty of journalism. Alafu nyingine inaitwa St Augustine University iko Mwanza, nao pia wana faculty of journalism. Tunataraji kwamba katika miaka 10, 12 ijayo, na nasema 10, 12 ijayo kwa sababu kufundisha waandishi wazuri sio kazi rahisi. Pengine una swali Bwana Mtembezi?
Hapana bana, naona kwamba uendelee kutoa dukuduku lako lote kuhusu swala hili juu ya uandishi wa habari nchini Tanzania. Umetoa picha nzuri sana kuhusu historia yake. Sasa umeshaingia katika kipindi cha sasa hivi. Endelea.
Kipindi cha sasa hivi, mwanzoni kitu ambacho tulikuwa tunaona magazeti yanatoka, unaangalia, unajua wazi, unasema gazeti hili haliwezi likashindana likaishi miezi 5, miezi 6, litakufa, a natural death, hayafi. Sasa kwa kweli inastajabisha, lakini kinachostajabisha zaidi ni haya magazeti ambayo yanaandika non stories. Kwa mfano kuna magazeti nitakutajia, liko Alwatan na liko Sanifu, yote yanatoka Business Times. Kuna Kasheshe, kuna Tingisha, Tingisha nadhani limepigwa marufuku. Kuna magazeti mawili pia ya haya yanaandika takataka yanatoka IPP Media, alafu yako mengine yanachapishwa na individuals. Ni magazeti yanaandika vitu ambavyo kwa kweli, kwa mawazo yangu mimi, nikifikiria kwamba nina umri wa miaka 55 plus, naona ni magazeti ambayo hafuati maadili ya mtu mzima Mtanzania. Kinachostajabisha ni kwamba magazeti haya yananunuliwa na hayafi na yana mauzo makubwa kuliko magazeti yanayoandika serious things. Hofu yangu ni kwamba hili taifa hapa ndipo lipo. Unasoma gazeti kila siku linazungumza habari ya waziri amekula uroda na sekretari wake. Kula uroda ni mambo ambayo Clinton amefanya na Monica. Sasa sijui kuna mawaziri wangapi na kuna masekretari wangapi, lakini ni kila siku hadithi ni hiyo hiyo. Sasa mimi naogopa kwamba tumefika mahali kwamba tunapenda vitu trivial. Wakati huu ni wakati ambapo hili taifa linatakiwa kwa kweli lijiangalie upya, liwe serious.
Labda kidogo naweza kuingilia kati na kusema naelewa unachosema vizuri sana, lakini kuna mtazamo mwingine hapa. Huenda ikawa mtu anaweza kuangalia huu uwanja mzima wa uchapishaji wa magazeti na waandishi wa habari nchini Tanzania na kusema, kuhitimisha kwamba uandishi wa habari sasa unaanza kukomaa kiasi ambacho unapata yale magazeti ambayo yanatimiza masharti yote na vigezo vyote vinavyokwenda sawa sawa na maadili ya uandishi wa habari, alafu unapata yale magazeti mengine ambayo kwa kweli sio magazeti tukitumia vigezo vya kawaida. Kule kwetu, nchini kwetu, Kuna magazeti kibao, kuna yale ambayo yanatoa kama unavyosema habari za uongo, takataka. Utasikia habari kwamba labda rais alifanya mapenzi na msichana mmoja wa miaka 14, labda mdogo wake, mke wake, kitu kama hicho. Au sana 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 wanafuata wale tunaweza kusema wababe wa sinema na kujaribu kupata habari zao, na wasipopata basi wanaona si vibaya kutunga papo kwa papo, au wanapata habari halafu wanaongeza nakshi kidogo.
Wanatunga.
Lakini nadhani kwamba swala ni je, wanayo haki kuchapisha wanachotaka kuchapisha, na kama kuna soko inaonyesha kwamba labda kuna watu ambao kwa sababu zao wanazozijua wenyewe wanapenda habari hizo, alafu bado kuna wale watu wanaotaka kujua habari nzito, habari kuhusu dunia ilivyo ndani ya nchi na nje ya nchi. Sasa swala ni ninavyoona mimi ni swala la censorship. Manake tukianza kusema mimi mwenyewe sipendi magazeti kadha wa kadha na naona yapigwe marufuku, basi ni masafa mafupi kutoka hayo hadi mtu kusema basi habari hizi zote hazitakiwi katika nchi hii, tunataka gazeti la aina moja tu, jambo ambalo wewe mwenyewe najua unalipinga.
Mimi kwanza sikusema hapo awali, mimi ni president wa chama cha wachapishaji magazeti, na kuna kitu kimoja ambacho sikubaliani nacho kabisa na ni censorship. Sikubali kabisa masuala ya censorship. Sikubali masuala ya self censorship, wala sikubali censorship inayofanywe ifanywe na serikali. Serikali kwa kweli ya Tanzania kama serikali nyingi za Afrika na nchi zinazoendelea sio rafiki wa uhuru. Kila inapowezekana wanajaribu kukandamiza uhuru. Hapa nchini kwa mfano, walitaka kuunda Media Council, serikali ilitaka kuunda Media Council ili kuregulate behavior ya magazeti, lakini waandishi wa habari tukakutana tukasema ni kweli kuna wenzetu wengine ambao wanafanya vitu ambavyo ni unacceptable, vitu havikubaliki kabisa. Kwa sababu ni lazima tukubali kwamba huwezi ukafanya unachotaka hata katika demokrasia aina gani. Huwezi ukatoka ukamkanyaga mwenzako mguu kwa ajili kuna demokrasia. Ni lazima demokrasia iwe na mipaka. Kwa tukaunda sisi wenyewe a Media Council ambayo tumechagua sisi wenyewe watu nje ya taaluma yetu na watu kutoka taaluma yetu. Na Media Council kwa kweli imefanya kazi nzuri tu, kwa sababu kwa mfano mtu kama unaona umeonewa na chombo cha habari, badala ya kwenda mahakamani kusue for libel, unakwenda kwenye Media Council na mnapatanishwa. Na hii magazeti mengi ambayo yalikuwa irresponsible yamepunguza kidogo kasi za kukashifu watu. Kwa hiyo kashfa sasa hivi zimepungua kwa kiwango fulani, ambao ni dalili nzuri katika masuala, katika taaluma ya uandishi. Lakini ninachosema ni kwamba nadhani hata Marekani, sisemi kuwa magazeti yawe censored. Mimi ni magazeti haya machafu Marekani, na hakika circulation yake ni ndogo. Na watu wanaosoma ni watu wa aina moja ambao hawana kitu cha kufanya. Mimi nasema okay, gazeti kama Playboy ni gazeti ambalo mara kwa mara huwa nalisoma, lakini gazeti huwezi ukalinunua mtaani, huwezi ukalinunua kwenye newsstand, ni lazima uende katika nani, na huwezi mtoto mdogo akauziwa, linauzwa kwa adults, kwa sababu ni gazeti ambalo ni for adult entertainment, kama vipindi vya television ambavyo vinaonyeshwa baada ya saa fulani kwa ajili ya watu wazima. Sasa kama watoto wanaangalia, that's another matter, lakini kuwe na utaratibu ambao we are not, akili za mtoto mdogo ni akili ambazo bado ni changa. Kwa hiyo ikiwa kila siku anasoma kwamba huyu kalala na huyu, ataona ndio norms, ndio mambo ya kawaida. Sasa lazima hawa tuwalinde. Tunawalinda namna gani? Hatuwalindi kwa kuwafunga magazeti, lakini nadhani tunalinda kwa kusema magazeti haya yasiuzwe ili kila mtoto aweze kununua. Nadhani hii tunaweza tukafanya. Kama wanataka kuandika hayo mambo wanayotaka kuandika, waandike, lakini wauzie watu wazima wenzao, sio kuuzia watoto wadogo. Hilo ni